Yote atakayemsemea ndugu yake yale ambayo hana, siku ya Kiyama atapelekwa kwenye sehemu inaitwa nini? Radghatul khabali, radghatu al-khabal, sehemu ya takataka za watu wa Jahannam, jasho zao, mausaha yao, manini yao, makozi yao, ile sehemu ambayo unapita ule usaha na uchafu, ndio utakuwa unakunywa wewe sasa, kwa sababu ulimsemea ndugu yako yale ambayo hana. Kwa sisi tunafahamu hivyo. Nitasoma baadhi ya maneno hapa, baadhi ya mbalimbali tu, yani kwa mchanganyiko wake, alafu wewe utaona kwamba hawa watu hawa wanaoitwa mawalii na hawa watu wema, kiwango walichokifikia kujiita na kujisifia hivi na kusifiwa hivi, hawa watu wa kawaida wanapokwenda kwenye makaburi watu hawa waliosikia sifa zao za namna hii na walijulikanwa kwa mambo yao haya, wakienda pale wale watu wa kawaida tu, nini dhana zao kwa watu wale? Kitabu hichi mimi nipige photocopy tu kwa sababu asili ni kigumu kipata kwa kwetu sisi. Kinaitwa Diwan Riyadhul Janna wa Nur Ad-Dujunna, Sheikh Abdurrahim Al-Bura'i. Huyu ni Al-Bura'i wa Sudan, yuko Bura'i wa Yemen na yuko Bura'i wa kwingine. Huyu Bura'i wa Sudani, Abdurrahim Al-Bura'i. Kwenye hichi kitabu chake katikati humu ndani ana mashairi tu, amesomea Misri huyu Bura'i, na ni mtu ametunga mashairi mengi mpaka na diwani zake huyu. Ni mtu alikuwa na lugha huyu. Sasa hapa alikuwa na msifu Sheikh Abdul Qadir Jailani Al-Jili Al-Baghdadi, Al-Jili ambaye ndo Al-Jailani, ambaye Jailani alizaliwa mwaka 471. Jailani ndo ambaye kwetu sisi tunapata tariqa ya nani? Qadiria. Tanzania kuna tariqa Qadiria. Qadiria hawa wafuasi wa Abdul Qadir ibn Abi Saleh Al-Jailani. Tulishasema alizikwa sehemu gani, tulisaja kama mnakumbuka. Kwenye kitabu cha Muhammad Nasr alikwenda kumzuru wapi? Baghdadi, to kaburi lake lilipo. Sasa huyu Bura'i anamsifu huyu Abdul Qadir Jailani. Sikia anavyosema. Kwanza anakiri Bura'i kwamba Abdul Qadir Jailani pia anapaa. Anakiri kabisa kwamba shekhe huyu naye katika wale ndege za kibinadamu hizi, hazitumii mafuta, hazina mabawa, hazina airport, chochote hazina, zinapaaga tu. Anasema hivi katika ubeti wake, anasema wa inda dhuhuri alhali yakhtu ala alhawa, na kipindi cha kudhihirisha hali fulani, na kipindi cha kudhihiri hali fulani, yakhtu ala alhawa, hupiga hatua moja hewani. Ni shekhe hilo. Wayudhhiru shay'an laysa yudriku bilaqli, na Abdul Qadir Jailani katika uwezo aliokuwa nao hudhihirisha vitu ambavyo haviingii kabisa akilini. Ni kweli binadamu unapaa, haviingii akilini. Nukta ya kwanza, wa inda dhuhuri alhali yakhthu ala alhawa wa yudhhiru shay'an laysa yudriku bil au yudraku bilaqli, na huwa anadhihirisha vitu ambavyo haviingii kwenye akili. Kisha akasema wa kullu waliyin unuquhu tahta rijlihi, kila wali alipo duniani wakikadiria, kila wali, hata huyu Muhammad Nasr na wale wakilwa wale, si watu wa kina nani wale, na wa Somalia wale, na wale wa Mombasa, mawali wote wale wa Afrika Mashariki na huko kwao na kwingineko kote, shingo zao ziko chini ya mguu wake, shingo zao zote anazikanyakanyaga hivi. Tena biamri rasulillahi ya laha min rajulin, tena kwa amri ya mtume, tena kwa amri ya mtume, ya laha min rajul. Mtu huyu ni mtu wa namna gani huyu? Yani ni mtu mwenye hadhi kubwa sana. Tunaweza tukasema hapa anamaanisha ya kwamba anawaelekeza yeye ndo anayoelekeza, tuwaone huruma.
Kwamba yeye hawa mawalii wote waliobakia duniani yeye wanafuata tarika yake, wanafuata mafundisho yake. Haya, sikiliza jambo la mwisho hilo fupi tu. Wama nazalat yawman alayhi dhubabatun, nzi hajawahi kumng'onga shehe, nzi hajawahi kukosea njia akamng'onga shehe. Wama nazalat yawman alayhi dhubabatun lizuhdi duna, kwa sababu ya zuhudi ya dunia aliyokuwa nayo, wasidqu, na ukweli aliyokuwa nao, fil qawli wal fi'li, kwenye kauli na vitendo. Kwa sababu ni mtu ana zuhudi ya duniani, nzi hana time na yeye. Sasa ukiwa na zuhudi ya duniani sio kufuata, kwa sababu njaa inakupata tu wakati wote. Sasa yeye ndo zuhudi alionayo, nzi mwenyewe hamuoni. Moja, wasidqu, na ukweli, ukweli wake aliokuwa nao nzi hamgusi. Fil qawli wal fi'li, kwenye kauli yake na vitendo vyake. Sifa hizo anasifiwa nani? Abdul Qadir Jailani, huyo wa kwanza. Huyu tumepata ya kwamba Abdul Qadir Jailani amesifiwa pia huwa anapaa. Sifa ya pili ikaambiwa ya kwamba mawali wote wapo chini ya shingo zao zipo chini ya miguu yake. Tatu, nzi. Lakini pia sio hivyo, huyu shekhe anaweza akapiga hatua moja tu, pa Jordan, pa Asia, pa kazake mzee kada China, pa, yani anazunguruka tu, ana uwezo wa kupaa anavyotaka yeye. Haya maneno haya ukimweleza mtu mdogo kwenye manhaji au kwenye akida hajui hii nafasi ya shekhe ya uwezo huu, atampa nafasi gani shekhe kwenye moyo wake? Tumwache huyu, tuje kwenye mwingine, Muhammad Abdul Karim As-Sammani, muasisi wa firqatu Sammania, ambaye ni Sheikh Muhammad Abdul Karim Al-Madani Ash-Shahiri bis-Sammani, ni kweli Sammani. Amezaliwa Madina Munawwara mwaka 1130, na huyu ndiye ambaye katika turuku za Sufia anaitwa kwenye tariqa yake ndio tariqatu As-Sammaniya. Wapo tariqatu Sammaniya. Sasa Abdurrahim al-Burai anamsifu, anasema man lam yakun mutamassikan bitariqihi, kama sisi vile, yeyote yule ambaye hatoshika njia ya huyu bwana ya kisamani, yeyote ambaye hatoifuata njia ya Sammani, tariqa ya Sammani, finnasi, katika watu, maghbunun madal azmani, atakuwa amepunjwa muda wote wa maisha yaliyobakia. Maisha yako yote utakuwa umepunjwa wewe, hautoweza kupata hata watoto, hauwezi kupata hata mke kama hujaoa, maisha yako yatakuwa hayako mazuri, utakuwa hohe haya, yani njaa njaa tupu, hali yako ni dhaifu kwa kuto kuifuata tarika ya nini Sammani. Haya, wa muhibbuhu fi kawkabi suada ghadan, na wanaompenda sasa huyu bwana wapo kwenye maukib, kwenye kundi la watu wema kesho yauma alqiyama, biqiyadati Siddiqi ali shani, kwa kuongozwa na As-Siddiqi Abubakar Siddiqi ali shani, mwenye jambo la juu sana. Ukiwa Sammani tu shehe wangu, wewe upo kabisa na Abubakar Siddiq. Ukiwa Sammania wewe sasa hivi ukaacha Uislamu wako ambao Mola wako amekwambia huwa sammakumul muslimina min qabl, ukauacha Uislamu wako ukaamua ushike usamani, wewe siku ya kiyama utakuwa kwenye lile kundi kubwa la watu wema ambalo litakuwa linaongozwa na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ali shani. Wewe ni mtu wa pili. Nimechagua chagua baadhi ya mambo haya. Huyu wa mwisho sasa, huyo wa mwisho sasa, huyu anaitwa Sheikh Ahmad Tayyib al-Bashiri. Sheikh Ahmad Tayyib al-Bashiri huyu sasa, huyu yeye sasa ni muasisi wa tariqa hii ya Sammania, lakini kwa Sudani, tariqi ya Sammania kwenye nchi ya Sudani. Huyu As-Sammani aliyopita huku Muhammad Abdul Karim As-Sammani al-Madani, yeye ndo aliyeanzisha Usammania, lakini sasa kila mji ukawa unafanyaje? Unachukua ijaza, kisha Sudani sasa akawepo huyu Ahmad Tayyib Ibn al-Bashiri. Huyu sasa, ndugu zangu, mtayasikia maajabu mengi sana. Haya, kwanza kabisa nasema idha tasalat kafu al-muridi bikafihi, pindi utakaposhika, utakapokamata kile kiganja cha muridi kikakamata kiganja cha shekhe, Ule kiganja chako kile kikashika kiganja cha shekhe, kama vile unampa bai'a. Sasa unampa bai'a ya kumuunga mkono kwamba mimi Msudani nataka niwe Sammani, ukampa mkono Ala bai'ati ridwani fil hali yujzabu, atakuwa ameingia kwenye bai'atu ridwani, yani bai'atu ridwani fil hali, wakati huo huo, yujzabu, anavutwa chap chap kwenye bai'atu ridwani ile. Unajua bai'atu ridwani maustadhi? Qala Allah ta'ala Suratul Fath, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan ish qariba. Hii aya hii ilipoteremka ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanyiwa bai'a au anafanya bai'a ya maswahaba kwenye chini ya mti, na aliweka mkono wake juu, kwa maana huu mkono wa Uthman bin Affan mwaka huo wa 6 kama sikosei Hijiria, ambayo bai'a hiyo, hicho kiapo cha utiifu kimetamkwa kwenye Qur'ani hii, laqad radiyallahu 'anil mu'min, Allah amewaridhia waumini waliokupa kiapo cha utiifu Muhammad chini ya mti. Sasa wewe ukienda ukampa mkono yule Ahmad Tayyib mkono, mimi fulani bin fulani, Mnyamwezi, Muha, si Msambaa, si nani, tumekuja kukupa bai'a kwamba sisi tutakuwa masamania. Ukimpa mkono tu anasema ala bai'ati ridwani fil hali, yani wakati huo huo yujidhabu, unavutwa unaingizwa kwenye bai'atu ridwani. Kwa unaona kwa ni katika watu gani? Mardhiyun, walioridhiwa tayari. Wewe mashallah, tembea barabarani lakini mtu wa peponi tayari, kwa sababu ile Allah akasemaje? Laqad radiyallahu 'anil mu'minin, tayari Allah shawaridhia. Kwa hiyo bwana, ukitaka njia ya kuingia peponi bwana, tafuta mahala kokote kuna masamania, kamtafute shekhe, umpe mkono, mumpe bai'a pale. Moja, mbili, shekhe huyu Ahmad Tayyib al-Bashiri wayanzuru fi ummi al-kitabi wa yahtadi, jicho lake tule shekhe mwenyewe linaangalia lauhil mahfudh, anaicheki lauhil mahfudh hivi, nani leo atakuwa na njaa leo, nani leo atapata pesa, anashaona. Wayanzuru fi ummi alkitabi, ummi alkitabu ni lauhil mahfudh, lauhil mahfudh kule kwa Allah kabisa, kwenye arshi huko juu. Huyu shekhe analiangalia lauhil mahfudh, wayahtadi biruyatihi man kana lilmali yanhabu, yani yeyote yule ambaye kwa mali aliyokuwa nayo anaipata, basi anapata muongozo kwa kitendo tu cha shekhe kuiona ile lauhil mahfudhi, basi mtu mwenye mali aliyetoa anaongoka. Kwa mali yako ambayo umeitoa wewe kwa shekhe kwenye tarika ya Sammani, kwa kuwa shekhe ameshakutazama, mashallah, wewe katika watu wa kheri, nimekuona huko, shakuona ustadhi, wala usijali. Aya mbili hiyo. Tatu, bimautin ala husni alkhitami mukarraman sa'idan wa dhul inkari fil hali ya'tabu. Aya, sikiza maneno hayo. Yamutu ala husni alkhitami mukarraman sa'idan wa man zarahu lillahi thumma ahabbahu, atakayefunga safari akaenda kumzuru shekhe na akampenda bisidiqin, kwa ukweli kabisa, ukamzuru ni kaburi lake, ukampenda kwa juhudi alizozitoa kwa ukweli, lahu tajul wilayati yuhabu, atapewa taji la uwalii, atapewa taji la uwalii. Tena akasema yamutu ala husni alkhitami mukarrama, mtu huyu atakufa kwa husni alkhitam, mwisho uliokuwa mzuri, tena mukarraman, aliyekirimiwa, saidan, tena atakuwa aliyefaulu. Kisha akasema wadhul inkari, wadhul inkari, na mwenye kupinga haya tunayoyasema, fil hali, wakati huu huu, yani ukipinga kwamba haya hayapo, ya'tabu, anaangamia. Tuangamie sasa. Sisi tunazungumzia usamani hapa. Sasa yeye anasema ya kwamba mwenye kuyapinga haya, mwenye kuyapinga haya kwamba shekhe hana uwezo huu wa kukuunganisha na kukuvuta mpaka kwenye bai'atu ridwani, fil hali ya'tabu, wakati huo huo anaangamia.
Wakati huo huo anaangamia. Mmesikia maneno mashekhe? So ukishasikia hivi mtu anakuhakikishia kwamba ukimpinga unaangamia, bila shaka huyu ni mtu ana cheo kikubwa sana. Sasa mtu wa kawaida akipiza akisikia haya maneno anawewesuka, naona huyu ni mtu mzito sana. Na lau unatokea mfano fulani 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 na fulani, basi mtu anafikia kwenye kiwango cha kuamini kwa kiasi kikubwa sana. Tukamalizia pia akasema huwa alkanzu wal-iksiru wal-mahya'u alladhi ziyaratuhu ba'da almadinati tundabu. Yani kwa cheo alichokuwa nacho mtu atakaye kwenda kufanya ziara Madina, basi ukimaliza pale Madina funga safari uende ukazuru kaburi lake, na ni mandubu sunna, mandubu. Haya, tuendelee tena. Waqad tafala al-mukhtaru fi fihi taflatan, Mtume alimtemea mdomoni mwake vimate. Mtume mwenyewe huyu Sheikh Ahmad Tayyib ibn Bashir, Mtume alimtemea vimate, alimtemeaga vimate. Fanala biha ilman, alipata kwa yale mate elimu anil ghairi yuhjabu, ambayo watu wengine wote wamenyimwa. Kweli ndio elimu yenyewe ndio hii sasa. Mtume sasa ukiangalia huyu bwana amekufa mwaka 1155 Hijiria. 1155 Hijiria ndiye amezaliwa. Amezaliwa mwaka 1155. Mtume kafa mwaka gani? Wa 11 Hijiria. Huyu kaja kuzaliwa tu 1155. Anaambiwa huyu alitemewa mate na Mtume. Yale mate yale akapata elimu ambayo wengine wote wamenyimwa hiyo elimu. Haya, sawa. Walam yahtajib anhu ar-rasul li'annahu, na Mtume hajawahi kujiziba, kujiwekea pazia kwake kwa huyu bwana hata siku moja. Kwa nini? Li'annahu, kwa sababu huyu Muhammad Tayyib al-Bashiri ila dhatihi, kwa dhati ya Mtume, min kumma lilqaumi aqrabu, amekuwa wa karibu sana kwenye familia iliyokamilika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, familia ya Mtume. Kwa hiyo Mtume akitaka tu kutembea, kuzungumza naye, anakaribia naye. Mtume hajawahi kujizuia kuonana naye wakati wote, anataka kuonana na Ahmad Bashiri anaonana naye. Haya, mwisho akamalizia, alam tara anna Allah ayyadahu bima yaqumu maqama almu'jizati yunasibu. Hivi wewe huoni kwamba Allah amemtia nguvu huyu bwana kwa kumpa makamu ambazo ni za miujiza? Miujiza ni ya manabii tu, sio ya watu wengine. Tena yunasibu, zenye kunasibiana, ka ihyaihi maitan. Haya, sikilizeni vingine vioja katika karama za huyu Muhammad Tayyib, anasema alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa miujiza, ka ihyaihi almauta. Kuna wengine bado tunahitajia nani? Wazazi wetu waje, mashekhe hawa watufufulie, tukae nao, tunaendelea maisha. Katika mambo aliyopewa ya miujiza huyu, ka ihyaihi maitan, kama vile kuhuisha maiti. Haya, wakalbinti ba'dama atat, na kama vile binti baada ya kuja kwake yeye, wahiya untha, na chenyewe ni cha kike, kibinti kilipokuja kwake yeye, lidhukurati tuqlabu, kikageuzwa kwa kidume. Sasa hii beti huwa nasomaga nasikiliza, nasema kama mtoto wa kike kageuzwa kuwa mwanaume. Sasa mimi nasemaga hivi, kama hawa masufi wamefikia kiwango cha uwali wa namna hii, na sisi tumesema Qur'ani imetuambia fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha, alafu nini? La tabdila li khalqillah, hakuna kubadilika kwa umbile la Allah aliyoliumba. Umeumbwa mwanaume, mwanaume hivyo hivyo, jike jike, mbuzi mbuzi, mbwa mbwa. Sasa kama hawa wana uwezo huu, mbona hawa mashoga wanataka kuwa wanawake? Hii mishoga iliyojazana humu mjini, si natamani kwa mijike hii, si ndio? Ina hamu sana ya kuwa mijike, li anti kesi, anti Masudi, sio anti nani, anti Joni, anti nani. Hii mijike jike dume hii, si kasomewe tu hiyo mijike basi tujue ni Fatuma na Asha. Si jambo limeisha tu. Kama kweli ni wa kweli, anasema ngoja beti nirudie vizuri, labda huenda kawa hamjapaelewa. Ka ihyaihi maitan, kama katika miujiza aliyopewa shehe ni kuhuisha maiti. Nimesema kwenye hii point hii, waje kwenye makaburi baba zetu, tuna hamu na baba zetu sisi wengine, mama zetu tuna hamu nao, waje watufufulie tuishi nao, tule nao maharage huko. Tuna hamu na wazee wetu sana sisi.
Waliotangulia kwenye haki tuna hamu nao sana, waje tufufulie. Kuna wazazi humu kamsomesha mtoto kuanzia primary, tena shule za ghali kweli kweli, peleka O level, kampeleka A level, kampeleka chuo, digrii ya kwanza, ya pili, ya tatu, tena kampeleka mpaka Uingereza. Ile siku ya graduation, mzazi kaenda kuchukua kaenda kusherehekea graduation ya mwanae Uingereza. Kisha mtoto akamwambia, baba wewe tangulia nyumbani, mimi namalizia situation za hapa, nikirudi tuanze majukumu ya kikazi. Sawa. Mzazi anaandaa siku maalum ya kumpokea mwanae Tanzania, kaandaa sherehe kubwa kabisa, anakwenda airport ya Dar es Salaam pale Nyerere, anapokea maiti. Alisemaje yule mzee? Alisema hivi, huyu Mungu ni mjinga mkubwa kabisa, kaacha matoto 20 huko, kaja kunimalizia katoto wako kamoja tu, tena nimeshahangaika maisha yangu yote, nipoteza gharama zangu. Mungu gani huyu? Sasa si huyu aende tu kwa shehe chapu hapo eti shehe bana, ngoma hii imeharibika baba, mimi bado nataka madeni yangu, nilipiza na mimi madeni yangu, niamshie huyu jamaa chapu, mtolee hapa, mtolee huyu, kama kweli ni wa kweli, kama ni kweli. Lakini pia taifa la Tanzania limeingia kwenye matatizo ya vifo tarehe 29, si ndio? Tanzania hii iliingia kwenye majanga ya vifo. Sasa serikali inapata tabu gani? Chukua mashehe wa kisufi wote waweke kwenye ukumbi mmoja wote. Haya mashehe, fufueni watu. Tuleteni watu waliokufa nchi, taifa lipozwe, liondokane makovu makovu. Na mimi ningekuwa na ushauri kumshauri rais, ningemwambia hili. Rais, wapo wana uwezo kufufua watu humu. Masamani wote waite hapo, mashehe wa kisamani wote, twarika ya samani wote waite. Shehe wao wa Sudani anasema katika miujiza aliyopewa na Allah, ka ihyaihi maitan. Wao wakija hapa watakuja kukwambia kwamba huo ni uelewa wa Kiwahabi. Kuhuisha maiti maana yake ni mtu aliyekuwa mjinga sasa kawa na elimu. Sawa, twende ya pili. Wakalbinti ba'dama atati wa hiya untha lidhukurati tuqlabu. Na hapo napo kibinti kilikuwa cha kike kikaenda kwa shehe kikageuzwa kwa kidume. Na hapo hapo sasa inakuwaje tena? Kwa sababu Juma huko tumeambiwa katika miujiza aliyopewa nayo shehe wa Kisamani, jambo la kumfundisha mtu kumtoa kwenye ujinga kumpeleka kwenye elimu, huo sio muujiza. Huo sio muujiza. Katika sampuli za miujiza huo sio muujiza huo. Hii pointi ya kuhuisha umauti ni pointi iliyokuwa kwenye dhahiri yake hivyo hivyo. Kuna mtu ana uwezo kumbadilisha mwanaume akawa mwanamke. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Hayo ni makadirio ya mshindi mwenye nguvu, al-alim, mwenye elimu sana ya mahitaji ya binadamu wake. Hakuna anayeweza kumbadilishia, kwa sababu kwanza ya Allah, yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur. Kukupa mtoto wa kike kataka yeye, kukupa mtoto wa kiume kataka yeye. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au anakuchanganyieni watoto wa kike na wa kiume. Wayaj'alu man yashau aqima, na anamfanya amtakaye kuwa tasa. Kitendo cha yeye kukufanyia mwanao kuwa wa kiume, hakuna anayeweza kumuingilia kwenye maamuzi haya. Ukasema eti mimi ni walii, mimi ni sharifu, naweza kumtoa jike hili likawa dume. Njooni kwa mashoga waliopo nchi zetu Tanzania, mkasaidie manchi mengine ya Ulaya, msaidie manchi mengine ya Marekani huko, majike dume yote kwa pamoja yafanyeni kuwa majike, yaanze kunyonyesha hapa, basi tumemaliza mchezo hapa. Yote majike dume, yote majike dume, yapigeni dua zenu, si dua si myashikeshike wapi, yanabadilika kwa majike yote na kuvaa sketi, basi mchezo umeisha, kwa sababu nyinyi mna uwezo huo. Mashekhe wakiwa sasa wana maneno kama haya, kwa mashekhe ana uwezo kumbadilisha mtu kiasi hichi, unategemea nini kwa mtu maamumu wa chini? Mwisho kabisa, fa'allamahu waqad ja'ahu al-a'rabi bitamri za'iran wa annahu lilqur'ani yahwa yatlubu fa'allamahu iyyahu fil waqti fabtada yurattiluhu ya man sami'tum ta'jabu. Mbedui alikuja kumzuru akiwa na tende, mbedui Mkristo akiwa bado hajapata Uislamu, anatamani kuijua Qur'ani na kuifahamu.
Sheikh anasema sasa, huyu bwana anamsifu, anasema eti huyu Sheikh wa Kisamani Ahmad Tayyibu akamsomesha yule mbedui, wakati huo huo akamsomesha Uislamu pale pale mbedui yule, fabtada yuratiluhu, akaanza kuisoma Qur'ani. Ya man sami'tum ta'ajabu, enyi mnaosikia staajabuni. Na tunastaajabu kweli, tunakaa wenyewe humu ndani miaka 10, miaka 3, 4, kaida nurania, mtu anamtoa jasho, eti Kijiarabu kimekuja tu pale, mama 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 baba mama mama, tayari anakusoma Qur'ani. We baba, sio Qur'ani, sio maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna sanulqi alayka ish qawlan thaqil, lazima ikupatie tabu. Ndio maana Mtume alikuwa anataka kuharakisha haraka, la, Mtume usifanye haraka sana, la tuharrik lisanaka litajala bi, tulia. Hii ni Qur'ani inakwenda kwa utaratibu wake, inakupata kwa utaratibu unaotaka yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni qawlan thaqilan, kauli nzito. Wewe tu mbedui pale kaja kukojoa na kojoa msikitini, mnafunga mnyama msikitini, jibedui lafika pale na hamu ya kuisoma soma Qur'ani pale, akaanza tu pale pale, swali mwagia maji ya nini, mara Mwarabu mbedui akaanza fabtada yuratiluhu ya man sami'tum ta'ajabu, enyi wenye kusikiliza staajabuni. Hawa watu hawa ni wachache, nimekutajieni watatu tu hapo, Abdul Qadir Jailani na Asamani mwenyewe, halafu na watoto Ahmad Tayyib al-Bashiri. Haya mafirika mawili tu haya, sijakutajia Tijani, sijakutajia Burhani na wengine, na vyote vitabu vyao alhamdulillah vipo. Ikiwa shekhe ana uwezo wa namna hii, tunapowaona sufiyun wanapokwenda kwenye kaburi la shekhe kwenda kusema kwamba wanafanya tabaruku, ni ukweli wanafanya tabaruku kwa hoja hizi tu tatu nne? Ni kwenda tu kufanya tabaruku kwamba bwana tunapata baraka hapa? Bila shaka si baraka peke yake, bali imani yao kwenye nyoyo zao, hawa mabwana wamepewa nafasi na uwezo mkubwa sana, tena unawezekana ukamshinda hata Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kauli ya kufrun billah, ni kauli ya ukafiri kabisa, sio makafiri, kauli ya kufrun. Kuna tofauti mambo mawili hapo. Kuna mtu anaweza akasema kauli ya kufuru na asiwe kafiri, kwa hadithi fi sahihain. Mwarabu alikuwa na mnyama wake mwenye vyakula, akaenda naye kachoka, akamfunga kwenye kamba, akapumzika. Anaamka hivi anamkuta mnyama wake hamuoni, akamtafuta jangwa lote na hakumpata, akarudi akajipumzisha. Anashtuka hivi anamkuta mnyama wake amekaa na chakula kile kile. Faqala fi shiddati alfarahi, yule mbedui Mwarabu akasema kwa shida ya furaha, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ewe Allah, wewe ni mja wangu, mimi ndiyo Mola wako. Akhtaa min shiddati alfarahi, Mtume anasema amekosea kwa shida ya nini? Kwa hiyo kuna mtu anaweza akasema maneno yale, maneno ndio ukafiri, lakini yeye sio nini? Sio kafiri. Kwa hiyo tunasema maneno kama haya yanadhihirisha ya kwamba hawa mabwana masheikh na mawalii kwa inda sufia wana mambo makubwa mno, wana uwezo mkubwa mno wa kumkaribia Allah subhanahu wa ta'ala, kumzidi paka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali wameweka kwenye hii ardhi miungu mingi sana. Unapomsikia wali wa kisufi, maana yake huyo ni mungu mdogo, sekretari mdogo huyo, ana makarama, ana uwezo mkubwa sana. Sasa hii ni sifa ya ambayo hatakiwi nayo Muislamu awe nayo kwenye shekhe wake wala kwa wali wake. Ndio maana aya hizi tunasema ya kwamba zinawahusu waliopita zamani, lakini pia zinawahusu hata wa sasa hivi wakiyatenda matendo yenye kupelekea kwenye uungu na kuabudiwa. Kwa hiyo bila shaka haya maneno na mengineyo yatakayokuja mbele kwenye kashfu shubuhati hizi yanathibitisha wazi ya kwamba wako watu wanaabudiwa kwenye ardhi kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman adallu mimman yad'u min duni llahi, alafu nini? Man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama hum an du'aihim ish ghafilun wa idha hushira an-nasu.
Sisi tunacholingania na kuwaita watu kwenye kumwabudu Allah peke yake, la sheikh, la wali, la nabi, la rasul, la malaika, la jini wala shaitani. Mwabudu Mola wako tu basi, kuwa na amani hivi, rula tu basi, nyoka tu kwa Mola wako, vingine vyote ni batila. Dhalika bi anna Allah huwa alhaq, alafu wa anna ma yad'una min duni ish huwa albatil, vingine vyote ni batili, Allah peke yake ndio haki. Kwa hiyo hawa samani, awe ni samani wa kiburhani, samani wa kikadiri, sio samani wa nini, wote hawa maneno haya yote ni ya kufuru billahi, hawana uwezo wa kufanya haya yoyote. Wangelikuwa na uwezo wa kujihuisha, wangejihuisha wenyewe, tukaishi nao mpaka leo hii.